Mtazamaji, karibu katika makala hii inayozungumzia utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya tano kuhusu ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu katika Ziwa Victoria ili kuwaondolea adha ya usafiri wa Tanzania. Ili kufahamu mengi kuhusu utekelezaji wa ahadi hii, ungana nami msimulizi wako Henry Kavirondo kupitia makala hii iliyosheheni mikakati mbalimbali ya ujenzi wa meli hii, lakini pia ukarabati wa meli ya MV Victoria na MV Butiama. Mei 21 mwaka 1996, historia imeandikwa lakini alama imeachwa katika Ziwa Victoria baada ya zaidi ya watu 800 kupoteza maisha wakiwa katika meli ya MV Bukoba wakati ikitokea mkoani Kagera kuwasili jijini.
Kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu. Ndiyo itakuwa meli ya kisasa kuliko zote katika ukanda huu. Na sasa hivi kama mnavyoona imefikia hatua nzuri sana. Tumefika asilimia 65 ya ujenzi kwa ujumla, lakini asilimia 15 katika kuunga vyuma au kwa kitaalamu inaitwa fabrication.
Ujenzi wa meli hii itakayokuwa na mwendo kasi utakaoiwezesha kutoa huduma zake katika mikoa ya kanda ya Ziwa na baadhi ya nchi za jirani unatekelezwa na kampuni ya Gas Intake na Kangnam zote za Korea ya Kusini zikishirikiana na Suma JKT. Vitus Mapunda ni mhandisi wa meli hii.
Kulingana na ukubwa wa meli, meli hii itajengwa kwa vipande. Vipande hivyo vitaunganishwa kwenye miundombinu inaitwa chelezo ambayo iko nyuma yangu kama ambavyo unaona. Sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kulingana na ukubwa wa meli. Meli ni kubwa, meli na urefu wa mita 92.6 na upana wa mita 17. Mpaka dakika hii, na tunatarajia mpaka meli hii itakapokuwa imekamilika ujenzi, tunategemea itakuwa ndio meli kubwa katika maji yote ya Ziwa Victoria, na pia ni meli kubwa katika maziwa yote makuu ya Afrika. Labda itakapotokea mradi mwingine, lakini mpaka kufikia uzinduzi wa meli hii na kuanza kazi hii ndio itakuwa Meli kubwa zaidi na inayoendeshwa na kampuni yenye fleet kubwa ya meli katika maziwa yote makuu ya Afrika. Kwa sasa hivi ujenzi umefikia katika eneo linaitwa ujenzi wa keel katika taaluma ya ujenzi wa meli. Keel katika lugha rahisi kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kama msingi wa meli. Lakini msingi huu unajengwa kwa vipande kutokana na ukubwa au uzito wa meli yenyewe. Na ujenzi wa keel au msingi huu wa meli utaendana sambamba na ufungwaji wa mitambo inayosukuma meli, yaani main engine. Sababu kuu ni kwamba injini hizi ni kubwa mno na meli yenyewe, injini moja ina tani 35, mwanahabari.
Hatua za awali za ujenzi wa meli hii zilitanguliwa na ujenzi wa chelezo ya kubebea meli hiyo kuelekea majini unaotekelezwa na kampuni ya STX Engine ikishirikiana na kampuni ya Saekyang, zote za nchini Korea ya Kusini. Nilipo, hiyo ni cherezo iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 36 za Kitanzania, cherezo ambayo itatumika kwa ajili ya kuunganishia meli ikiwa tayari kabisa kuingiza ndani ya ziwa Victoria ili meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu iweze kuanza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia katika nchi za Kenya na Uganda. Mhandisi wa meli Luteni Kanali Abel Gwanafyo anasema hadi wakati huu tayari ujenzi wa chelezo umeshakamilika ili kutoa fursa ya kuanza kutumika katika ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu.
Chelezo cha hicho tunaita kwa kitaalamu tunaita ni dry dock. Lenyewe ni shimo kubwa limechimbwa kuanzia usawa wa maji kwenda nchi kavu huko kwa vipimo vyote ambavyo vimewekwa. Chenyewe kinatumia mlango maalum tunaita watertight door. Tunapotaka kupandisha meli au kuunda meli vyovyote vile, hicho chelezo tunafunga ule mlango. Kuna pampu kubwa sana ambazo zinaingiza maji na hicho chelezo yanaingia maji mpaka kuyaweka katika usawa wa maji yaliyoko ndani ya shimo na maji yaliyoko ndani ya ziwa au bahari.
Mpya kwa Watanzania, sina la ziada. Ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu itakayokuwa ikitoa huduma zake katika mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa pamoja na nchi za jirani unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 89. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.